Ya surprise ambayo watu wengi walikuwa haifahamu na kitu gani tumeandaliwa leo na Wasafi bado hatujakijua, lakini hii ni surprise ambayo Wasafi wameamua kuifanya. Umeona huu msafara ambao unaonekana hapa mbele? Unajua nini ambacho kinaenda kutokea? Mimi na wewe hatujui, tubaki hapo hapo tuende tukajue kitu gani ambacho leo kinaenda kutokea. Tumezoea mambo kama haya Diamond Platnumz waga anafanyaga kwenye kutambulisha watangazaji mbalimbali ambao wanaingia au waliokuwa wametoka wamerudi. Tunaona ile ilikuwa event ya Maulid Kitenge kuingia tena Wasafi, tuliona ule msafara wa Diamond Platnumz kwenda kumfuata pale airport na mambo yalikuwa kama hivyo. Sasa leo unaweza ukajiuliza watu wamekuwa wengi sana ndani Wasafi, red carpet kama hiyo tunavyoiona hapa ndani Wasafi, nini ambacho kinaenda kutokea? Sijui mimi wala wewe huwezi kufahamu, lakini mimi nakushauri tu ubaki nasi hapo hapo uweze kujua kitu gani ambacho Wasafi leo wameenda kutuandalia. Tunajua Simba anakuwa na vitu vingi vikubwa. Sasa kwenye hivi vitu ambavyo sisi tunataka tuvilete kwenu, naweza nikasema ni surprise. Tunaona hapa ndinga zote za Diamond Platnumz. Tukiona kwanza kabisa Diamond Platnumz, ya pili ni Diamond Platnumz, ya tatu pia ni Diamond Platnumz. Ni gari zake hizi ambazo anazitumia kwenye mambo yake hapa na pale kufika ofisini. Lakini ndani kumekuwa na shazi la watu wengi, wadada wamekuwa wengi, mambo yamekuwa mengi, hatujui mjini kuna nini au kitu gani ambacho kimeandaliwa, lakini acha tusubiri wingi wa watu hao ambao tunawaona hapa Wasafi ndani, nini ambacho kinaenda kutokea. Mimi nikushauri wewe sasa hivi basi usisahau kusubscribe my YouTube channel na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea kwenye media zetu mbalimbali. Pia unaweza kutembelea kwenye Instagram page yetu na ukatusubscribe pale kwenye YouTube channel yetu. Pia tembelea kwenye Facebook. Utakuwa umetisha sana. Lakini kikubwa ambacho ninachokuambia, hii ni surprise. Hatujui nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo wewe kaa nasi, usitoke kwenye channel yako tuweze kukuonyesha kile ambacho kinaenda kutokea hapa. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, leo tunaenda kukutana na surprise. Tunaona ndinga tatu hizo hapo ambazo zimejipanga kwa ajili ya kuingia ndani kwenye red carpet. Sijui Diamond yupo gari ipi, sijui anaenda kutambulisha msanii gani, sijui anaenda kutambulisha mtangazaji gani, sijui kuna nini ambacho kimeandaliwa. Kwa hiyo utamu ni mwingi sana leo hii, jioni ya leo wenyewe wanakuambia utamu ni mwingi sana jioni ya leo. Kwa hiyo endelea kubaki nasi jioni ya leo, tuweze kukuletea vitu vikubwa sana. Tunaona meneja naye anatoka, Don Fumbwe gari yake hiyo ikitoka, lakini sijui kuna nini leo ametuandalia hapa, lakini kama tuna Okay, hebu tuangalie huu ukubwa ambao leo Wasafi wameufanya hapa.
Ndio.
Mara nyingi sana tumewazoea kwenye matukio ya event mbalimbali za muziki wao, lakini tumeona hadi kwenye upande wa kutambulisha watu mbalimbali watu wamejaa hapa leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
HQ ya Wasafi imejaza watu kibao.
Ndio.
Hebu kwa upande wako kama mdau au mtangazaji mwenzangu, unalizungumziaje hili tukio ambalo linaendelea hapa?
Ndio. Kama nilivyosema awali, kama tulivyogusia, tuseme haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya habari. Kwa sababu gani? Hapo mwanzo hata kama mtangazaji anaingia media moja kwenda nyingine ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, lakini pia thamani ya watangazaji ilikuwa chini sana. Lakini sasa hivi tumeona hii sekta ya habari imegeuka kama ya michezo sasa. Watu wanafanya sajili kwenye media, lakini kikubwa zaidi ambacho cha kufurahisha, kama kumekuwa kuna timu na ushabiki wa brand hizi. Ndio maana unaona leo katika utambulisho watu wamejaa kweli kweli, kama mtazamaji wetu anavyozidi kuonyeshwa na ataendelea kuonyeshwa sehemu mbalimbali, wakiwa bado tu hawajajua nini kinaenda kutokea, lakini kwa mapenzi walionayo kulingana na mapinduzi kwenye habari, lakini pia kwenye tasnia ya burudani kwa ujumla, unaona ni mapokezi makubwa na ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika.
Yeah, tunaona Baba Levo pale akiwa ana introduce mambo mbalimbali ambayo yataenda kutokea muda si mrefu.
Ndio. Ndio.
Na hii imekuwa ni mara chache sana kwenye media tofauti kuweza kufanya vitu vikubwa kama hivi.
Ndio. Ndio.
Unahisi nini ambacho Diamond Platnumz huwa anakilenga zaidi kwenye kufanya kazi zake?
Kwanza kwa upande wa media nilisikia mahojiano fulani ya Maulid Kitenge wakati amerudi upya tena Wasafi baada ya kutoka EFM, akazungumzia kwamba, akasema Diamond alinifuata akasema nataka nitengeneze niwe tycoon, niwe yule mtu wa juu kabisa kwenye masuala ya media hapa Tanzania. Wenyewe akasema tupo tayari kukusaidia. Kwa hiyo hili swala amejipanga kwanza katika investment ya fedha, ambapo ni mamilioni ya fedha yametumika tu kuwekeza katika watangazaji, ambapo hata kitu kinachotokea hichi nakiona kwa Diamond, ile dhamira yake ambayo alioeleza kina Kitenge kwamba nataka kuwa bingwa kwenye masuala ya habari hapa Tanzania inaenda kutokea.
Na ndio maana unaona hata vipindi vyake vya media sasa hivi vimekuwa kama movie tuseme, ama kama tamthilia ambayo watu wanaangalia. Tunaona kuanzia kipindi cha asubuhi wanafanyia paka bungeni na maeneo mengine. Hayo ndio matokeo ya uwekezaji anaofanya, na hiki ndio kikubwa ambacho
Okay, tunaenda kuona sasa kitu ambacho tumekisubiri kwa muda, kama tulivyowaambia kwamba ni surprise ambayo inaenda kutokea. Tunaona gari zile tatu ambazo tuliziona hapo awali ndo zinaingia sasa hivi. Gari tatu zile ambazo tulizokuwa tumewaambia hapo awali. Aina ya Land Cruiser ya kwanza nyeupe imefika, aina ya Land Cruiser ya pili nyeusi imefika, kuna Land Cruiser ya tatu ambayo tunaiona Meki.
ndio.
Huu ni ukubwa ambao Wasafi wanauonyesha.
Ndio.
Yeah.
Huu ni ukubwa. Cha kwanza katika, kama nilivyosema, tukio lolote ili lionekane lina thamani ni namna ambavyo umelipanga litokee. Yaani unataka watu wakioneje kitu chake. Mfano hiki kitu hata kama angekuwa anakuja mtu mkubwa kiasi gani, lakini asingewekeza katika muonekano wa magari kama haya, angekuja katika hatua ndogo, bila shaka hata yule mtu angekuwa mkubwa vipi, angeonekana katika udogo. Lakini kuja na magari kama hivi inaonyesha ni kwamba kuonyesha thamani ya mtu aliyopo ndani inaendana na thamani ya magari yanayoonekana hapa.
Surprise ambayo tunaisubiria ni dakika chache tu Watanzania wataenda kufahamu kitu gani ambacho tokea.
Ndio. Ndio.
Shamla shamla za wadau ambao wameweza kufika hapa kuweza kujua kitu gani leo Wasafi wamekiandaa.
Ndio.
Hizi shangwe zinaashiria nini?
Shangwe zinaashiria kwamba ile surprise, kile kitu ambacho kimefichwa, kwa sababu ili mtu uhamasike zaidi kugundua ni nini kipo, lazima mtu akufiche kwanza. Kama watu wote hawa wangekuwa wanajua nini kinaenda kutokea, huenda wengine wasingekuwepo hapa. Bila shaka ameshatoka mtu pale.
Yes, ile surprise ambayo watu walikuwa wana wish kuiona. Sawa bwana, kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa ndio hiki ambacho kimetokea sasa hivi. Hebu waambie nani aliyeshuka?
Aliyeshuka huyo ni mmoja kati ya wachambuzi nguli, lakini hapo naona wanabishara, huenda sio yeye mlengwa mkuu, lakini huyu kwa sababu alikuwa Wasafi na tunamjua, huenda kukawa kuna mtu sio huyu mhusika ametangulia.
Sio. Yeah.
Huyu ni Edo Kumwembe, mmoja kati ya wachambuzi nguli kabisa wa soka hapa nchini, na amekuwa hapa Wasafi kwa muda na amefanya vitu vizuri.
Nitangulia. Edo Kumwembe. Wazuri kabisa. Yes.
Kwa hiyo ngoja tuone, naona wanacheka, wanafurahia, inaonekana huenda sio yeye mlengwa mkuu.
Edo ameenda kama kufungua ile key ya kiu cha Watanzania kwa sababu Edo asharudi na Mauridi.
Yeah. Aha. Ndio. Ndio.
Lakini tunajua ambaye aliyebaki ama watu wengi walikuwa wanamzungumzia ni huyu ambaye sisi tulikuwa tunamuwaza.
Aha. Ndio.
Mwanzo walikuwa wanawaza tu Bidazeni.
Ehe. Ehe, lakini pia
Hivyo Mengi, hebu tuaibie kidogo.
ndio.
Wewe unahisi kama nani?
Mimi hapa kuna watu wawili, karata zangu nazitupa kwa watu wawili, Bidazan pamoja na Oscar.
Mimi naiweka kwa Oscar Oscar kwa sababu kwa huu ukubwa wa watu ni Oscar Oscar.
Ndio. Oscar Oscar bila shaka, na ndio maana ameshuka Edo Kumwembe, ni moja kati ya waandamizi upande wa michezo.
Yeah.
Kwa bila shaka huenda jioni ya leo tukamsikiliza mtu wa michezo, ambapo kipindi mojawapo cha michezo huwa usiku.
Ni jioni ya leo.
Kwa hiyo huenda kutoka hapa wakaingia moja kipindi cha michezo. Ndio.
Ndio maana nikasema kwamba jioni ya leo kutakuwa na mambo mengi sana.
Ndio.
Jioni ya leo kutakuwa na furaha kubwa sana kwenye upande wa tasnia ya michezo.
Ndio.
Tumeona pale ndugu yetu Baba Levo akifanya mahojiano, lakini yale mahojiano yanaonyesha yana furaha kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Ile furaha ambayo tunaiona kwa Baba Levo pale ni kwamba kutakuwa kuna ongezeko kubwa la wafuasi wa michezo kwenye upande wa kusikiliza redio yao.
Bila shaka ufuasi wa michezo sasa hivi watu wanatekwa katika usikilizaji wa watu nguli kwanza, sio tu ubora wa kazi unayofanya, lakini huyo mtu tuliwahi kumuona wapi au tunamjua katika ndio maana alishuka Edo.
Anaenda kuletwa sasa mgeni. Naona
Nafikiri watu wanamdai mgeni huyo. Sasa huyu sio mgeni, huyu ni mwenyeji.
wanamdai mgeni. Huyu ni mwenyeji.
Tunamtaka mgeni wanasema.
Sawa sawa. Kama tunavyoona shangwe, watu wakiwa wanahitaji kumuona mgeni wao. Baba Levo bado wanasumbuana kidogo na Edo Kumwembe kwamba ile tunamuhitaji mtu ambaye watu walikuwa wakimsubiria. Kwa hiyo tunaona sasa Edo Kumwembe anaenda kumfuata.
Ndio. Edo nafikiri ndo anaenda kumtoa huyo mgeni mhusika. Bila shaka atakuwa mtu wa michezo, ndio maana aliyetangulia hapa ni Edo Kumwembe. Ngoja tuone, watu wanaimba, watu wanazidi kushangilia pande tofauti tofauti. Unaweza ukaona ni kwa namna gani mapinduzi haya, narudia tena, katika sekta ya burudani na habari yamezidi kufanyika kwa kipindi cha muda mfupi, investment zinafanyika, na sasa hizi vipindi vya redio vimekuwa biashara, yani branding ambayo imejenga ushabiki na kuipa thamani tasnia yetu hapa. Bado hajamtoa.
Bado hajamtoa, lakini tukumbuke jana CEO wa WCB Diamond Platnumz aliposti kwamba tarehe ya leo kuna jambo lake anataka kulifanya.
Ndio. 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 Ndio.
Watu walikuwa wanajiuliza anataka kuachia nyimbo, anataka kufanya kitu gani?
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hichi ambacho tunachokiona ndo tunafuata kauli ya Diamond Platnumz aliyotuambia kwamba ana jambo lake leo anaenda kulifanya.
Ndio. Bila shaka, bila wasiwasi kabisa, kwa sababu alitambulisha kwamba wenyewe waliweka kama kodi fulani inaitwa mgeni atawasili, wanamsubiri mgeni. Bila shaka tukio ambalo linaenda kufanyika leo ndo lile ambalo alitanguliza Diamond Platnumz kwamba kutakuwa kuna mgeni, na bila shaka muda sio mrefu tutaenda kumfahamu ni nani, lakini pia tutatoa maoni mengi zaidi kuhusiana na huyo mtu atakayefika sasa. Bado naona bado
Unaona bado kuna zile mvutano zile za Baba Levo na Edo Kumwembe, lakini sijui kwa nini Edo anashindwa kutuonyesha yule mgeni wetu au mtu ambaye amelengwa leo hii kuonekana kwenye vinywa vya watu au kwenye macho ya watu.
vuta ni kuvute. Ndio. Ndio.
Wewe unahisi kwa nini Edo amekuwa mzito kumleta huyu mgeni?
Nafikiri si jambo la mara moja. Ujue kama watu wanasubiri, hata kama ni ubingwa imetokea ngumi, ni mapigano, yani hauwezi ukamtangaza tu mshindi ni huyu, lazima uandae watu. Bana, mmeangalia pambano, mmefanya hivi. Katika raundi ya kwanza tuliona unawaandaa kwanza vizuri ili kuipa thamani zaidi yule mtu anayekuja.
Sawa, tunaona kitu ambacho kama tulivyosema ni nani?
Ndio. Oscar, Oscar, bila shaka.
Oscar bila shaka.
Bila shaka.
Kwa hiyo sasa ule utashi wa Wasafi wa kumkaribisha kijana kutoka EFM ambaye alikuwa anasikilizwa sana, bwana Oscar Oscar, mimi na wewe tumefeli lakini.
Ndio. Ndio. Tayari tushawasili. Mimi nilisema wawili kati ya Bidazan ama Oscar Oscar.
Sawa, lakini na mimi nilikwambia kabisa Oscar Oscar lazima awepo.
Kwa sababu ya kipindi cha michezo.
Sawa, tunaona
Namuona anatembea anazunguka kwa ajili ya kutoa salamu kwa watu, kuona ni namna watu ambavyo wamempokea na kufanya kitu kikubwa siku ya leo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba thamani ya watu wa sekta habari inapanda, lakini pia hivi wamekuwa kama wasanii sasa hivi. Wamekuwa brand kubwa sana, na ndio maana value yao inapanda, watu wana invest hela nyingi kwa ajili ya kuweza kuwahamisha kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Ndio.
kama tulivyokuwa tumewaambia wadau ambao wanatufuatilia sasa hivi kwamba tutaenda kuwaeleza kila kitu ambacho kinaendelea, na surprise tumeiona, surprise ni kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Oscar Oscar ameweza kuwasili Wasafi kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa. Oscar Oscar ni moja kati ya watu ambao wanapendwa kwanza katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya utengenezaji wa content zake zile za ambapo yeye yupo kila upande. Leo hii anaweza akamsema huyu, leo hii akamunga mkono huyu. Kwa hiyo watu wameshindwa kumgawa kwamba huyu mimi sio shabiki yake. Leo ataisema timu yako, lakini kesho atakuwa sambamba na wewe. Mwisho wa siku ameondoka na watu wa kila aina, kila rika wanamkubali. Ndio maana hata unaona watu wanamshangilia ujio wake hapa.
Sawa, tunaona.